Ehe, yule si ndo yule sister nayemtafutaga yule. Leo inabidi nimfate ama zake ama zangu. Hapa ni kujitoa mwanga tu, ila ngoja nimwite kwanza. Oi sister, oi sister, sister. Ah, yaani namwita bado anazidi kwenda tu, kwani mfate tu. Alafu kumbe anaelekea sokoni, ngoja nizunguke njia ya huku tukakutania huko huko sokoni. Habari sister, poa, nakuita toka muda alafu uitiki tu, unazidi kwenda mpaka nimekuamua kufuata huko huko sokoni.
Wewe, mbona una kelele hivyo?
Hamna, sio kelele, nilikuwa nakuita toka muda, naona upo bize tu unazidi kwenda, ndo nimeamua nikufate.
Okay, niambie.
Sawa, mzima lakini?
Mzima kabisa.
Sasa mbona mimi uniulize kama mzima au sio mzima?
Haya, mzima na wewe?
Mimi mzima kabisa. Kwema lakini?
Kwema kabisa, sijui kwako.
Huku kwema kabisa.
Haya, sawa, niambie.
Okay, sina maneno mengi, nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Ka unataka namba yangu, kwani mimi unanijua?
Ndiyo, nakujua vizuri tu.
Kivipi yani?
Nakujua wewe kwani ni mtoto wa kwanza kwa mamako, mpo watatu, babako kwa wake wawili. Wewe ni mtoto wa mke mkubwa. Kitu cha pili, babako na mamako waligombana miaka 6 wakatalakiana, ndo akaoa mke wa pili, ambapo wewe ulikuwa ni kidato cha nne wakati huo, na wewe mpaka sasa hivi umeachika mara tatu na upo upo tu, una mtu unayetoka naye. Haya, niishie hapo hapo tu, nipe hiyo namba.